Ile hoja. Mimi ni Mkristo, mimi natumia Biblia, lakini mimi nafahamu kwamba kwa Uislamu huku nako imani yao ilishavamiwa na wazungu, walishaingia na kwenyewe wamejichomeka, lakini kwenye eneo la kuchinja hilo wenzetu bado ni waaminifu kuliko wanaoitwa Wakristo. Nikasema mimi ni Mkristo, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, mimi ng'ombe wangu mimi alikufa nyumbani. Kaka yangu ambaye ni Mpentekosti, kanisa liko pua na mdomo mita 20-30, kanisa la PCG la Pentekosti lilipo na nyumbani petu pua na mdomo. Ng'ombe wangu mimi alikufa. Mwenye ng'ombe nilisema azikwe. Kaka yangu ambaye anasali Pentekosti kwa hapo jirani, mchungaji wanaitana na mama yuko jirani, mchungaji aliona kaka yangu yule ng'ombe kamchinja, kamkatakata, kaanza kubadilishana na ndizi, kaanza kuwauzia watu. Nikasema yule ng'ombe alikuwa wangu mimi pale KK. Mimi mwenye ng'ombe nilisema azikwe, lakini mchungaji wa Kipentekoste alikuwa anaona yule ng'ombe anagawanywa. Kazi ya mchungaji kama ndo angejua ni wema, kwa sababu anafahamu nyumbani petu mama yangu anasali kanisa lao, anasali kanisa hilo hilo, huyo kaka anasali kanisa hilo hilo, yule ng'ombe anagawanywa pale. Yule mchungaji angeenda kusema, jamani, kwa imani yetu yule ng'ombe tumesikia amekufa, kwa imani yetu hapana. Mchungaji kimya, na wale wakagawa, wakachukua zile fedha, na kwa vyovyote vile mchungaji alichukua fungu la kumi pale, alichukua sadaka pale. Mimi walipoleta zile pesa kwamba tuliuza, mimi niliwaambia hizo pesa sizijui. Kwa kawaida kwa kwetu kule kijijini hakuna ng'ombe mimi ambaye niwahi kuona ametupwa, na wote ni ng'ombe wa wanaoitwa wa Wakristo. Kwa hiyo sisi wenzetu hawa ni waaminifu kidogo kwenye eneo la kuchinja. Sisi tukisema tuanze tudai haki ya kuchinja, tutaanza kula vibudu vingi, kwa sababu kwenye hili eneo Mkristo anayeweza kutupa ng'ombe, anaweza kutupa ng'ombe sijui huko kwingine. Kwa sababu mimi waliponiuliza tu ng'ombe huko alikuwa anazaa sio amekufa sio nini, nikasema zikeni. Kwa hiyo kwamba wameuza mimi sikujua, sababu nilisikia zikeni na nikajua ni Wanyakyusa sema moshi kwa baba, nikajua Wapentekoste wameshaelewa wamezika, wakauza wakaniletea hela sio 200,000 na ngapi, nazo wamekuja kunitegatega nazo, asipokubali tu tunazikula zote. Nikasema yani hizi wala msipate shida kwenye hii pesa, sitachukua hata 100, gawaneni wenyewe. Nikasema Wakristo tukisema tung'ang'anie kuchinja, sisi jamii itaanza kula vibudu vingi, ili eneo sisi hatujafuzu. Turudi sasa kwenye madai yenu, enyi wachungaji, munasema Waislamu wanachinja kuelekea kibla, na kuna maneno ya Kiislamu pale wanasema sema. Tuanze kwenye Biblia hiyo hiyo ambayo mnaniona mimi ni adui wa hiyo Biblia. Tunaanza kwenye Biblia. Biblia inasema kila kiuzwacho sokoni nunueni na kuleni bila kuuliza uliza. Biblia inataka ununue bila kuuliza uliza vinavyouzwa masokoni. Hiyo ni moja. Jambo la pili, Waislamu wanachinja wanaelekea kibla. Kuna maneno ya Kiislamu wanatamka. Tumeshafika hapa Tanzania sasa kwamba duka la Muislamu sitaingia, kwa sababu Muislamu anapofungua duka ulishamuuliza naelekea wapi?
Kibla.
Hujawahi kujua Muislamu anapofungua duka lake, anapouza duka, kwa vyovyote vile itakuwa na kuna maneno anayosema ya Kiislamu, kuna maneno na dua anayotamka kwa habari ya duka lake, biashara yake. Niliwaambia vitambaa hivi vingi vinatoka nchi za Kiarabu, vinatoka nchi za Kiarabu. Saa wanapochakata, wanapovitengeneza, tumeshajua wanaelekea macho wapi. Na ni kweli hata nyie Wakristo amuombe, amtamke maneno ya dua juu ya biashara zenu, juu ya kazi zenu, kwamba Mungu funika, neema yako ifunike, mkono wako ufunike. Nikasema hivi, mnachojua shida ni kuchinja tu. Tukiweza kila mtu achinje sawa na dini yake, tayari tutaanza kila mtu anunue sawa na dini yake. Tanzania tutakuwa tumeiharibu. Huo ni mmoja ya ushauri ambao kiongozi fulani aliyekuwa jirani sana na Kikwete wakati ule alisema tutatumia ushauri huu, maneno haya, kuwaelimisha hawa. Mimi niliwaambia tangu wakati ule, nikasema hapa kuna mtu anatugombanisha kipumbavu. Hapa kuna mtu kaingiza mkono wake kutaka Tanzania tugombane.